And it's another beautiful week, tunakutana tena kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago bana. Asante sana kwako wewe ambaye umenipa support of course throughout 2016 mpaka 2017 kwa kutazama bonge moja la show ambalo linakupa habari za burudani na habari pia za kuburudisha. Ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Of course niko powered muda huu na Coca-Cola ambao wanahakikisha kwamba you got a smile on your face, na mimi pia na tabasamu kubwa kwenye nyuso yangu, na ni kupitia of course kuzidi kusisimuka every day, every day. So we keep on rolling and we keep on balling na Coca-Cola. Usikose story kubwa kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Ni pamoja na Nay wa Mitego ambaye anakiri kwa mara ya kwanza kwamba hajawahi kuimba wimbo wowote wa siasa.
Kauli ya Mheshimiwa Waziri inanihusu labda kwa sababu mimi ni mwanamuziki pia na nafanya muziki.
Lakini pia unataka kuijua ile ndoto ya Kala Jeremiah, ni nafasi gani au nyadhifa gani anataka kugombania kwenye siasa Tanzania.
Kwa nikisema tena nagombea ubunge nitakuwa narudi kule ambako tayari nishapita. Kwa kwangu mimi nadhani nafasi ya urais ndio nafasi ambayo inanifaa.
Stay tuned for that. Baby mama wa Young DEE, namzungumzia Mamisa, tunaye kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Yanazungumzia kichapo ambacho alikipata kutoka kwa Young Dar es Salaam mpaka Rasta.
Alikuwa kudundi kidogo.
Eh?
Ulikuwa uchezee mbata.
Nachezea hivyo hivyo kishida. Nilikuwa nachezea mbata za hapa na pale nimezichezea.
Stay tuned for that. Kwenye KKM leo kutoka katika mitandao, Lip Sync Battle ambayo inafanyika of course South Africa. Ali Kiba, Ali Saleh Kiba, Bongo Flava King kutoka Tanzania, alirepresent Tanzania na kuimba rekodi ya Brenda Fassie, naizungumzia Vulindlela. Vulindlela ni miongoni mwa rekodi ambazo zilifanywa na Brenda Fassie miaka kadhaa iliyopita na zilikuwa ni big record sio tu Africa lakini pia dunia nzima kwa ujumla. Ilikuwa ni kabla ya kifo chake, na of course Kiba alivaa kama Brenda Fassie, akacheza kama Brenda Fassie, akaimba pia kama Brenda Fassie kwenye lip sync battle. Of course ndio imetrend bongo hiyo, right? Kwenye ENEWZ Shortback tuko na Eminem, namzungumzia Slim Shady, Marshall Mathers the Third. Ilikuwa ni mwaka 2011 alitoa album ya Recovery ambayo iliweka rekodi kwa kushinda tuzo nyingi zaidi kwenye zile tuzo za chati kubwa ya muziki, nazungumzia tuzo za Billboard. Leo tunaangalia nyuma kidogo na kutana na Eminem 2011 Recovery.
Hii ni ENEWZ Short Back. Usiku wa Mei 22 mwaka 2011, mfalme wa rap Eminem alizitawala Billboard Music Awards kwa kushinda tuzo 6 kwa usiku mmoja. Eminem alishinda kama msanii bora wa mwaka, msanii bora wa kiume, msanii bora wa rap, album bora ya mwaka Recovery na wimbo bora wa mwaka Love the Way You Lie. Recovery ni album ya 7 ya Eminem iliyokuwa ujio mpya wa Eminem baada ya kuathirika na matumizi ya madawa ya kulevya kwa muda mrefu. Mwaka 2010, Recovery ndiyo iliyokuwa albamu iliyouza zaidi Marekani na duniani kote. Albamu hii ilikuwa na hit song kama Not Afraid, Love the Way You Lie na No Love. Usiku huo, mastaa wengine waliong'aa zaidi ni Justin Bieber ambaye pia aliinua tuzo 6 ikiwemo msanii bora chipukizi, album bora ya pop na msanii pendwa zaidi. Justin Bieber aling'aa kupitia albamu yake ya My World 2.0 ambayo ni albamu yake ya kwanza kumtambulisha katika ulimwengu wa muziki. Albamu hii ilikuwa na ngoma kama Baby, Somebody to Love, You Smile, Never Let You Go na Eenie Meenie. Hii ni ENEWZ Short Back. Jamal.
Niko powered muda huu na Coca-Cola. Nay wa Mitego miongoni mwa rappers ambaye hakosi cha kusema every day, every day. He's got something to say. This time kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV anasema kwamba rekodi zake nyingi ambazo amekuwa akizitoa ni rekodi ambazo zinazungumzia matatizo ambayo jamii yake na jamii ambayo imemzunguka umeona wanapitia, umeshaelewa yale mambo ambayo yanahusu of course jamii nzima ya Watanzania, na kwamba hajawahi kuimba rekodi yoyote ya siasa au ambayo inahusu mambo ya siasa. At the same time amemtaka Mheshimiwa Mwakyembe afafanue zaidi juu ya kauli yake ya kwamba wasanii waache kufanya rekodi ambazo zinahusu siasa. Tumsikilize Nay wa Mitego.
Wengi wananipa hope kwamba usife moyo, sisi wewe ndio wa kwetu, wewe ndio unahitaji kuendelea kuongea, hutaki kurudi nyuma, tunakuombea. Wengi wanakuwa wanazungumza hivyo kwamba usirudi nyuma. Wengi wananipa hope, wengine wananipa pole. Kikubwa sana ni hicho, wanategemea labda makubwa zaidi mbele. Nafikiri sitaki kuongea sana ila najua mashabiki wangu wanataka nini na nitawapa. Lakini mimi ninachoamini kwamba mziki ni siasa. Siasa pia ni kama mziki. Siasa ni maisha ya watu ambao wanaishi kila siku. Umenielewa? Mziki pia ni maisha ya watu ambao wanaishi kila kitu, kila siku. So wanahitaji kutoa ufafanuzi wa kutosha juu ya hili. Siasa ni maisha ya watu, mziki ni maisha ya watu. Umenielewa? So mimi binafsi ninachoamini, sijawahi kuimba wimbo wa siasa hata siku moja. Mimi huwa naimba maisha ya watu ambao wanaendelea kila siku, na ndio maana wengi wanasubutu kusimama upande wangu endapo linatokea tatizo lolote. Hiki ndio ambacho naamini labda Mheshimiwa Waziri anatakiwa kufafanua zaidi juu ya hili ili watu watambue kipi hawataki kuimba, kipi wanatakiwa kuimba, kwa sababu siasa ni maisha ya watu ya kila siku, mziki wa hip hop ni maisha ya watu ya kila siku.
Mashabiki wa Nay watambue kwamba mziki wa Nay hautabadilika, style yake haitabadilika.
Mziki wangu hauwezi kubadilika. Zaidi nitaongeza vitu ili nisiwaboe watu, ili niendelee kuongeza mashabiki, ili tuendelee kusonga mbele. Kauli ya Mheshimiwa Waziri inanihusu labda kwa sababu mimi ni mwanamuziki pia na nafanya muziki. Kama nilivyosema kwamba siasa ni muziki, muziki ni siasa, siasa ni maisha ya watu ya kila siku, muziki ni maisha ya watu ya kila siku. So ni lazima ufafanuzi uwepo mzuri, na pia maybe amezungumza kwa nia nzuri tu kwa kwamba tusije tukaumia. Umenielewa?
Sije mkalala loka.
Hivyo ni vitu ambavyo tayari vishatukuta. Maybe anaendelea kututahadharisha, lakini anatakiwa kutufafanulia kiundani ili tuchukue tahadhari.
Anyway, Kala Jeremiah kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV anasema kwamba amekuwa mbunge kwa muda mrefu, akimaanisha kwamba amekuwa mwakilishi wa wananchi kwa muda mrefu na kwamba ndoto yake, ile dream yake ni kuja kugombea urais miaka ijayo. Kala Jeremiah for president. Utampigia kura? Tunaye kwenye ENEWZ.
Unajua nishaombwa kugombea ubunge, nishaombwa sana na vyama vya siasa na wanasiasa na watu wa kawaida wananchi. Lakini mimi naona kama kuwa mbunge haitoshi kwangu kwa sababu tayari nimeshafanya kazi ya ubunge kwa miaka mingi. Mimi nimekuwa mbunge tokea nilivyotoa wimbo wa taifa ambao nilifanya na Nakaya. Tayari pale nilikuwa mwakilishi wa wananchi na wananchi wamekuwa wakinichukulia kama mbunge. Kwa hiyo nikisema tena nagombea ubunge nitakuwa narudi kule ambako tayari nishapita. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani nafasi ya urais ndio nafasi ambayo inanifaa kutoka hapa nilipo kwenda hapo.
Tuamini kabisa kwamba Kala kuna siku atagombea urais.
Sio leo, sio kesho, lakini ipo siku.
Paka rapa, Paka Rasta, namzungumzia Young DEE, Young Dar es Salaam. He's a daddy right now. Ni baba of course, na baby mama yake anafahamika kama Mamisa, amekuwa maarufu na hivi karibuni ulimsikia pia kwenye ngoma mpya ya Ambalulu. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Mamisa anasema kwamba kwa sasa yeye na Young DEE wako poa. It's all love. Kuna peace, kuna amani kati yao. Wamekaa chini na kuzungumza na kufikia makubaliano ya jinsi gani watamlea mtoto wao. Ila anasema kabla ya hapo alishawahi kuchezea kichapo kinoma kutoka kwa Young Dar es Salaam. Kumbe Young DEE unapiga eh? Tunaye Mamisa kwenye ENEWZ.
Mimi na Young DEE mbona tuko sawa? Sema ni watu tu wanakuwa kama wanatengeneza vitu ambavyo haviko sawa, ila mimi na baba mtoto wangu tuko sawa, tunaelewana, hamna tatizo lolote.
Si zile ambazo unaandika kwamba Young DEE amhudumii mtoto, inakuwaje? Ni kweli?
Hilo ni swala ambalo lilitokea, ila kwa sasa hivi tumeshalisolve, liko sawa, tunaelewana, hamna tatizo.
Sasa mbona mtoto ni mdogo sana na yeye unajichanganya club? Kwa nini?
Kawaida, kwani mtoto akiwa mdogo na mtu ajichanganye? Kawaida.
Sio kama ana umdogo, kwa sababu mimi mwanangu sio msumbufu. Kwa hiyo naweza kumwacha na mtu yoyote. Na mimi bado kijana. Kwa hiyo mimi kuzaa au kulea sio shida, mimi sijichanganye club.
Mtoto ana miezi mingapi?
Ana miezi 6.
Ana miezi 6 size. Ah, kwa hiyo upo na nani size?
Ipo na dada. Mimi sikipendi kwake. Ni kitu yani baadhi tu ambayo ya marafiki ambao hawana faida kwake anapokuwa nao, ambao wanaweza kumrudisha hata sehemu ambao aliotoka. Ndio kitu ambacho mimi kinanikera.
Wakati anatumia madawa, kitu gani ambacho kwa kinakukera kwake?
Wakati anatumia kitu ambacho kinanikera, yani mimi binafsi nilikuwa sipendi ile tabia kutokana alikuwa kama vile yani alikuwa kashapotea kabisa katika nani, na angezidi kuendelea ingebidi yani ingekuwa saizi hamna tena ya Dar es Salaam. Kwa watu wamejitahidi, wamekaa naye chini vizuri na sasa hivi kajirekebisha na mimi nafurahi.
Alikuwa kudundi kidogo?
Eh?
Ulikuwa uchezee mbata?
Nachezea hivyo hivyo shida. Nilikuwa nachezea mbata za hapa na pale nimezichezea.
Yes, ni time for your favorite segment. Tunaizungumzia Cheche on your TV muda huu. Of course, ni vizuri sana kuanza wiki na cheche la dunia nzima, si ndio? Yaani cheche likianguka tu moto. Bernard Paulo Ben Pol, watu wana comment juu ya picha ya Ben Pol, miongoni mwa picha ambazo zimekuwa maarufu sana sio tu Tanzania, this time naweza nikasema picha yake imekuwa maarufu sana Afrika Mashariki, kwa sababu Ben Pol ni star mkubwa wa muziki wa R&B, anafahamika Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, sehemu tofauti Afrika. So everybody wanted to know all about this picture. Kwenye cheche kuna watu wametoa ya moyoni juu ya hii picha, tuwasikilize.
Kiukweli kwa picha aliyoposti ndugu yetu Ben Pol, sisi kama mashabiki wake hatujazoea na hatujui kwamba kitatokea nini.
Ukichukulia au sio bwana, yeye ni mwelimisha jamii afu anafanya kitu kama hicho, kwa yeye anajisikiaje kwanza? Inakuwa sio vizuri. Kama mambo yake ni kama anajitangazia mambo yake aongea hadharani, arushe kwenye mitandao kama alivyorusha.
Kweli Ben Pol kazogoa. Yaani sisi kama sisi mashabiki wake Ben Pol kazingua. Kiukweli kazingua Ben Pol.
Anatia taifa aibu.
Kiukweli mimi sijapendezewa nayo kwa sababu Ben Pol bado ana jina. Sielewi kiki gani anahitaji mpaka hata yani atengeneze jina kati alipo mwenyewe kashakuwa superstar tayari. Sasa unapotengeneza mazingira kama yale kwa picha tofauti tofauti haileti maana aina yote kwa msanii kama Ben Pol. Kama mimi sijapendekezwa nayo kabisa.
Labda kama kweli aeleze kama au vipi? Sababu mwanamume huwezi kuonyesha kavua kwa nyuma inakuwa ukamu au sio? Kwa hiyo hata watoto wadogo wakiangalia nafikiri wasikiaje, kwa sababu sasa hivi mitandao ya kijamii nini inaonekana au sio? Kwa hiyo kitendo hicho alichokifanya Ben Pol hata mimi na kilani.
Leo kama kakosea basi iwe mwanzo na mwisho, asirudie tena picha kama zile.
Yes, we gotta give a shout out to everybody ambaye ame show up katika kusajili zile team zote za Sprite B-Ball Kings 2017. We gotta give a shout out to everybody out there. Of course, tumekusanya team katika sehemu tatu tofauti Dar es Salaam. We got enough teams right now. Stay tuned kwa ajili ya updates zote juu ya Sprite B-Ball Kings 2017. Kama pia ulitazama ile show kuhusu Sprite B-Ball Kings Jumamosi iliyopita, ilikuwa ni mida fulani vya saa 1:30 usiku. Basi stay tuned. Kila Jumamosi saa 1:30 usiku patakuwa na show ambayo itahusu mchezo wa kikapu, lakini pia itahusiana na mambo tofauti ya Sprite B-Ball Kings, historia ya kikapu na issue zingine kaa hizo. Right? It's your boy Sam Misago right here. Asante sana kwa Coca-Cola na mashavu ambao ametupa kwenye E-News ya EastAfricaTV. Kama vipi, I'm out. Zile picha na video ambazo umezituma kwa ajili ya Hala 5 unazitazama muda huu kwenye TV yako. That's how we roll. It's your boy Sam right here. Peace and love, yo.
Hey, what's up, what's up? Niaje, niaje, unajisikiaje? Unajisikia utamu eh? Bwana, karibu sana kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Huyu hapa anapenda kumsalimu dada yake Tekla Makala kutoka Kihondo, Moro Town baby, na wote wanaomfahamu. Ujumbe anawatakia maisha mema na yenye mafanikio. Hello. Huyu mwingine anaitwa Raymond Frank Shonza, anawapa hai wazazi wake na dada yake Lisa. Huyu mwingine pia anasema anaitwa Majuma, anatokea Magomeni, anapenda kutoa salamu kwa wazazi wake na rafiki yake Asha Kiduko, bila kumsahau Mwiri Juma waliopo Singida. Kamalizia kwa kusema anawapenda sana, mimi pia nawapenda sana, Yako na kunitumia picha zako pamoja na video za Hello 5. Hakikisha tu vigezo na masharti kuzingatiwa. Mimi naitwa Suzy aka Suri. Bye bye.
ENEWZ.